Katika misingi muhimu ya maisha ya ndoa ni kuwa na mtizamo kwamba ndoa ni ibada. Kwa hivyo mume kumvumilia mke ni ibada, mke kumvumilia mume ni ibada.
Ni ibada.
Unaona? Katika jihadi kubwa kwa mwanamke ni husnu tabaul.
Tabaul.
Unaona? Husnu tabaul ni kuilinda ndoa yake. Husnu tabaul ni kujihifadhi. Husnu tabaul ni kujilinda kwa ajili ya mume, ni kulinda mali ya mume.
Mume.
Husnu tabaul. Unaona? Hii ndio katika kazi za mke. Sasa utaona kwamba ndoa haimpi mke kila anachokitaka, na hii ndo maana ya ibada. Unapokuwa na usingizi mzito, hali ya hewa ni ya baridi, alafu umeweka alam ya saa 10 kamili kwamba ikuamshe, uamke, uoge, ujiandae, alafu usimame katika mswala, uswali salatu tahajjud. Unaona ni kitu rahisi cha?
Hapana.
Ni kitu kigumu. Kwa hiyo ibada kutaka kujikurubisha na Mungu kwa salatu tahajjud, kuna muanati, kuna tabu unazozipata. Sasa mtu anapotaka kujikurubisha na Mungu na ndoa, kuna matatizo, Kuna changamoto.
Ndio. Kuna changamoto.
Kwa hiyo husnu tabaul ni mke kuvumilia haya matatizo na hizi changamoto ili awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye awe na maisha mema hapa na baada ya kuondoka duniani. Kwa hivyo tunasema kwamba ndoa haimpi mke kila anachokitaka, kama ambavyo ndoa haimpi mume kila anachokitaka.